Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Baada ya kufanya interview na yule mzee ambaye alikuwa na trend sana akiimba kwa hisia nyimbo ya Diameter, akatupa stori yake na nini, ikaenda viral sana, lakini tukafanya jitihada za kumtafuta sasa huyo binti ambaye mzee alikuwa anamsimulia kwamba alimpiga matukio na akampelekea kuuza nyumba zake tatu na akabaki kuwa na nyumba moja. Tumefanya jitihada na tumeambiwa ni huyu dada ambaye unamwona mbele ya kamera, na nataka tuthibitishe kama ni kweli. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima sijui.
Mimi niko poa. Samahani kwanza, mimi ndo kwa mara ya kwanza nakutana na wewe. Nitaka unithibitishie kwamba kweli story ambayo mzee alisimulia wewe ndo muhusika wake, yani wewe ndo ulikuwa dada yule ambaye mzee alikuwa anamzungumzia mle ndani.
Ndo mimi.
Ndo wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Jibabe.
Jibabe.
Yes.
Mbona jina lenyewe la hivyo Mungu wangu?
Ndo jina langu, naitwa Jibabe na kila mtu anajua kwa jina hilo Jibabe.
We. Na
Hata ukinisearch kwa mitandaoni Jibabe utaniona.
ndo nakopatikana.
Ndo jina langu.
Na mzee alikuwa analitambua hilo hilo jina au ulimdanganya jina
Alikuwa analitambua. Alikuwa analitambua.
kweli? Nadhani uliona video yake baada ya kufanyiwa interview, baada ya ile clip yake kusambaa sana mitandaoni. Niambie ulijisikiaje baada ya yeye kuwa amefanya kile alichokuwa na akizungumza,
Kusema kweli sikujisikia vizuri kwa sababu ni tukio la aibu. Yaani mtu mzima kama vile kwenda kufanya kama vile kwenye mitandao ni sio tukio zuri na sio tukio la kawaida. Kwa hiyo sikujisikia vizuri.
na ukawa unajua kwamba wewe uliona ukiwa wapi?
Niliona nikiwa nimerudi kutoka chuo.
Ulikuwa unasoma chuo?
Mara nilivyotoka kule nilivyokuwa naendeleza, nilivyorudi huku pia nikawa najiendeleza mwenyewe chuo tu cha kawaida, yani kama college.
Kwani mzee pia alikusomesha pia?
Alinisomesha.
Acha uongo. Mbona yeye hakuisema?
Alikuwa ananisomesha.
Yeye alisema kwenye interview yake, ninachokumbuka ni kuwa ulivyopata mimba, ulivyojifungua mtoto, ulianza kuugua wewe, kwa akakutibu wewe, baadaye akakusafirisha kwenda kwenu Mbeya kama sikosei, kitu kama hicho. Baada ya hapo ndo yale yaliyotokea yakatokea mtoto na vitu kama hivyo. Hapo nanipa tena story nyingine kwamba alikuwa anakusomesha. Hiyo ilikuwaje?
Nilivyotoka kipindi kile nimetoka Mbeya nimekuja Dar kutafuta maisha ili niendelee kusoma kwa sababu maisha yetu magumu nyumbani. Kwa hiyo ndo nikawa nimekutana naye. Kwenye harakati ya kukutana naye maisha akawa ananisaidia vitu vingi mpaka yani alikuwa ananisaidia vitu vingi kabla ya kuwa katika mahusiano. Kwa hiyo issue ya kuwa kwenye mahusiano ikaja baadaye. Baada ya kuona
Kumbe mlianza mlifahamiana kabla mjawa kwenye mahusiano akawa anakusaidia.
akawa ananisaidia
Au baada ya kutoka kwenu Mbeya.
baada ya kutoka kwetu Mbeya.
Wewe kutoka Mbeya ulikuja kufanya nini da?
Nilikuja kutafuta kazi cha kufanya cha kujiendeleza ili niweze nikasoma. Kwa hiyo nilitoka kule kuja Dar kutafuta maisha ili nipate hela ya ada.
Hapo kabla ya hujakutana na mzee sasa.
Kabla sijakutana na mzee nipate hela ya ada.
Ulikuwa unasoma chuo gani?
Nilikuwa nasoma Consolata University huko Kenya.
Ulikuwa unasoma Kenya.
Hapana hela kwa wale nisomesha Kenya. Nilienda kwa scholarship.
Mzee kumbe alikuwa na hela hiyo. Baadaye ndo ukaona wewe kwa mzee sasa ulikuwa kama nani? Kama yani wewe kwako ulikuwa unamchukulia kama nani? Kama mbaba, kama sponsor au kama nani?
Sijui niiwekaje hii. Like
Weka vyovyote vile.
vyote yani, maana kwenye kundi la ubaba ni mtu mzima kweli, kwenye kundi la sponsor pia unaweza kumweka hivyo kwa sababu alikuwa ananispoili. Sasa sijui nimweke kwenye kundi gani.
Kitu ambacho nadhani watazamaji wangu wanapenda kukisikia kutoka kwako, ulikuwa unaumwa nini ambacho kilimpelekea mzee akauza hizo nyumba zote? Na kuna uwezekano labda alituficha kwamba huenda hata kwenye masomo yako zile nyumba pia aliuza kwa ajili ya kuhakikisha wewe unasoma.
Nyumba moja aliuzaga kipindi ambacho nilianza kuumwa. Ndio aliuzaga nyumba moja. I mean, na hiyo nyumba nyingine aliuza kipindi ambacho alikuwa anataka kwenda kunilipia ada.
Kwa hiyo aliuza nyumba 2, sio nyumba 3.
Una roho mbaya we dada. Yaani nyumba iliuzwa kwa sababu wewe ukalipiwe ada. Nyumba ya kwanza.
Sio tu kulipia ada, pia na maisha mengine yalikuwa yanaendelea. Pia na mwenyewe zilikuwa zinamsaidia zile pesa alizoenda kuuza nyumba. Kwa hiyo sio mimi tu peke yangu kwamba ilikuwa yote yanaenda kwenye ada, sio kweli.
Pia nyingine naye alikuwa anatumia.
Anatumia yeye na matumizi yake.
Lakini nyingi ulikuwa unaila wewe.
Sidhani.
Mzee ni mtu wa namna gani alikuwa kwako?
Alikuwa mkarimu, mtu ambaye ukimlilia shida yoyote anafanya, anatekeleza, lakini sasa anafanya zaidi mpaka kuna muda mwingine anakuwa unaogopa. Hiki nini tena? Yaani mtoto nimemwomba shilingi 5,000 ya kula, mtu anakutumia laki. Ya siku moja hiyo lazima uogope.
Kwa hiyo hicho ndo kikakupelekea wewe kumpenda, kuwa naye kwenye mahusiano.
Kwa mwanzo yani, kwa mwanzo kwa sababu nilikuwa na shida sana. Ila nikaja nikasema huyu amestaafu. Alafu and then baada ya kustaafu hizo hela anapata wapi? Ambazo kama imetokea hiki, nataka gauni, nataka nguo, nataka hivi na hivi, ananipa hela naenda kununua. Anapata wapi? Kwa hiyo lazima ushtuke. Alafu ukiangalia age go ishaenda. Kwa hiyo yani nikaa kwenye njia panda, alafu kuna maisha baadaye. Kwa hiyo ni hicho mpaka ikapelekea ikabidi tu niachane naye.
Nataka nijue ile story yake ya yeye kuja Mbeya baada ya wewe kutuma kwenda Mbeya kwa ajili ya kujiuguza kule na nini, na wewe na mwanao mlikuwepo kule. Nataka uniambie ilikuwaje, baba wa mtoto akawa mwingine. Kwanza mimba wewe ilikuwaje? Ni hiyo story, kuna mtu anataka kuisikia kutoka kwako kabisa.
Yaani kabla ya kuanzisha mahusiano naye, wakati kipindi nipo Mbeya, yani nilikuwa na katika mahusiano tayari. Kwa hiyo wakati nakuja huku Dar naanzisha naye mahusiano, mimi nilikuwa katika mahusiano, ila nilishindwa tu kumwambia. Kutokana nimeona na hela anaweza hata kumfanyia kitu kibaya jana watu, hicho ndio nilichokuwa nahofia, kwa sababu lazima muhofie mtu mwenye hela, mwenye power, ehe. Kwa hiyo nikasema tu kwa vile pia sio level yangu, ni wa muda, na nilijua tu ni yani kwa kipindi, kwa sababu nisingeweza kuendelea naye mpaka maisha. Ni uongo, sio kweli. Kwa hiyo ikabidi tu nimfiche lile jambo, kwa sikutaka kumwambia,
Kwamba na mpenzi uko Mbeya mimi.
ila kipindi ambacho nilikuwa naenda nyumbani narudi, na kipindi ambacho naenda kusalimia nyumbani ndio kile kipindi ambacho nilikuwa napata wasaa wa kukutana nani na huyo baba mtoto wangu.
Nataka uniambie kuhusiana na baba mtoto wako. Alikuwa anajua kuhusiana na sponsor ya naye mjini mzee?
Hapana, alikuwa fahamu.
Unacheza nao wote.
Kwa sababu nilikuwa na kadaa, kwa kule nikienda ni mara moja moja.
Sasa swala la mimba lilikujaje? Yaani wewe mimba uliipataje?
Ilikuja kipindi nimeenda kule, kuna kipindi nilikuwa nimeenda nikamwambia naenda kusalimia nyumbani kwa sababu nimeondoka muda sijaenda. Nikatoka akanipa nauli, akiba, pocket money, sijui akaninunulia vitu vitu nipeleke nyumbani. Kwa nilivyotoka kwenda kule kile kipindi, maana nakumbuka nilikaa kama sikosei wiki 2, wiki 3 kama sikosei. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mrefu sana, alafu nilikuwa karibu na baba mtoto wangu.
Kwa ulivyorudi da ukaona mimba.
Nilikuwa na mimba.
Ulijigundua kama una mimba?
Si kwa wakati ule sikujua, sikufahamu. Mpaka ilipofika miezi 3 ndio
Sasa ulijuaje kama mtoto sio wa huyu mzee, wenda wa mzee umempiga tu?
nilijua.
Ulijuaje?
Nilijua na matokeo yenyewe si yanaonyesha kopi si imetoka sio ya mzee.
Wewe. Sura imetoka yule jamaa kule. Mzee anasema ni bouncer na nini? Una uwembamba ulionao ndugu yangu.
Jamani, hapana, sikufanya makusudi. Ndio maana nikabidi nimueleze ukweli mapema. Sasa si
Lakini anasema baada ya wewe kwenda kujiuguza Mbeya ndo alivyokuja kwa ajili ya kumchukua mtoto au kukuchukua wewe, ndo ulimwambia bana wewe sio baba mtoto, baba yake na mtoto ni yule pale aliyembeba mtoto, kama nakumbuka, kwa sababu interview nilifanya mimi mwenyewe.
ndio yeye sababu baba mtoto alikuja yeye akaambiwa hivyo. Akajua hivyo kwa sababu baba mtoto alimchukua mtoto wake. Kwa hakuwepo kwa muda ule pale nyumbani, na kulikuwa hamna maelezo yoyote ya mtu yoyote kutoa pale. Na ukiangalia wazazi walikuwa hawataki, hawajui kwa sababu yule, yaani sijui nikwambiaje. Yule ni mtu mzima, age kama mzazi wangu, age kama babu yangu, unaweza kusema hivyo. Sasa just imagine unamchukua yule mtu unampeleka nyumbani ukweni.
Kwa habari za entertainment, sports, Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.